أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin. Tanazzalu, tatanazzalu, tanazzala yatanazzalu. Hapo una take choice. Unaweza ukaiporomosha taa moja ukabaki na taa moja, au unaweza ukazithibitisha zote. Tanazzala yatanazzalu tanazula. Kwa hiyo tatanazalu au tanazzala au tanazzala, unaelewa? Unaweza zote ukazileta au ukadondosha moja, kwa maana tatanazzalul malaikatu waruhu au tanazzalul malaikatu waruhu. Kuna kwenye sarfu ndio utakuta habari hizi. Vitenzi vilivyokuja katika wazni wa tafaala. Tafaala unapopileta katika mudhari'i inakuwa tafaala yatafaalu, tanazzala yatanazzalu. Kwa hiyo yajuzu laka an tathbuta taa wa tasqutha, unaruhusiwa kuidondosha taa moja ili ya mudhari ukaacha ya asili na ukaithibitisha taa mudhari pamoja na asili. Tatanazzalu malaikatu waruhu fiha, tanazzala yatanazzalu tanazula, tafaala yatafaalu tafaula, takatala yatakatalu takatula. Ndio ile taladha, taswadda. Simoja hivyo, nakumbuka? Hebu leta ya moja, mkumbuki?
Ipo katika hiyo talaka, katika abasa
Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, au sio?
kama sio.
Lil yusra. Ala asio katika wallahi inasema hamsomi Qur'an watoto nyinyi. Yaani vijana bado mnakuwa wazembe wazembe kwa nini kini? Nataka msome Qur'ani bwana. Vitu vinakuwa na raha sana.
Ndio
Walladhi yu'ti malahu yatazakka fa andhartukum naran taladha tataladha.
tazaka
Ndio hiyo. Kwa hiyo tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanatelemka malaika, waruhu na Roho Mtakatifu. Au sio Roho Mtakatifu? Sio Roho Mtakatifu huyo?
Ndio huyo.
Ndio huyo. Arruhu ni Roho Mtakatifu, Gabrieli huyo, Jibril, sio mta Jibril. Lakini zote mta nani? Gabriel. Roho Mtakatifu. Arruhu. Kwa maana tanazzalu almalaikatu ni faili wa tatanazzal, au sio? Aliposema waruhu fiha, hiyo ruhu inaweza ikawa ni mubtada, alafu jaru majrur ikawa ni habari. Sawa? Au ruhu inaweza ikawa ni ma'tufun ala alfa'il fiha, ma'tufun ala alfa'ili. Kwa maana tanazzalu almalaikatu waruhu, tanazzalu almalaikatu waruhu, tukaunganishia huko. Kwa maana malaika itakuwa ni fa'il wa huwa ma'tufu alayhi, alafu arruhu itakuwa ni atfi, wala atfu marfu'u marfu'. Lakini kama utaki unaweza ukagota hapo hapo tu tanazzalu almalaikatu, alafu hiyo wao ukaifanya istinafi sasa, waruhu ikawa ni mubtada
almalaikatu lakum makufu
ma'tufu alayhi. Tanazzalu almalaikatu waruhu ma'tufan ala alfa'ili, hiyo ruhu itakuwa imeatifiwa kwa fa'il ambaye ni nani? Malaikatu. Lakini unaweza kusema arruhu ikawa ni mubtada, alafu fiha ikani ni habari yake.
hapa ni mubtada.
Sasa hiyo wasu tunafanya istinafi,
Wao na okay.
ya istinafi ni sentensi mpya. Biidhni rabbihim, wanashuka kwa idhni ya Mola wao, min kulli amrin, Kwa maana min kulli amrin, wanashuka kwa ajili ya kila jambo. Min kulli amrin, min ajli kulli amrin, kwa ajili ya kila jambo. Qadarahu Allahu wa qadahu litilka sana, kwa ajili ya kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikadiria katika kipindi hicho. Salamun, salamun bimaana hiya salam, salamun hii hiyo hii itakuwa ni mubtada muakhar, alafu salam ni khabar muqaddam, bimaana hiya salamun. Huo ni ujumbe baba. Kushuka kwa hao malaika waruhu na malaika na Roho Mtakatifu, salamun hii bimaana hiya salamun, huo ni ujumbe. Kwa maana hii itakuwa ni mubtada muakhar, alafu salamun itakuwa ni khabar muqaddam.
Malaika na roho wametajwa tofauti. Kwa nini?
Litadhimi tilka al-ayyam, kwa kuitukuza ile siku. Amekuja waziri mkuu mpaka rais, anakuja waziri mkuu na rais pia. Kwa maana ile na rais pia itawafanya ninyi wasikiaji ili tukio mlipe umuhimu na kipaumbele. Tanazalul malaikatu, kwa sababu aliposema tanazalul malaikatu tayari Jibril naye kashaingia humo, sababu Jibril huwa minal malaika, lakini akasema waruhu lita'dhimi sha'nihi, kwa sababu ya kulitukuza ile jambo lenyewe. Wanasema ni dhikrul khas badala am. Watabaraka anasemaje? Ni dhikrul khas badala am, kumtaja peke wakati alishamtaja katika wingi kule. Tanazzalu malaikatu, Jibril naye dakhala, lakini waruhu dhikrul khas ba'da al-am, amemtaja maalumu wakati alishamtaja katika wingi kule, lakini akamrudia tena litadhimi tilka laila. Lengo ni kuutukuza usiku huo, kwamba si mchezo, mpaka mzee Jibril anashuka kuja kusikiliza matatizo ya waja ili awapeke kwa bosi. Sasa umelala, udendo na kutoka tu. Unakoroma tu Sheikh. Lailatul Qadr Sheikh, unakoroma Sheikh. Rahmatullahi wasi'a. Wewe umelala Sheikh. Lailatul Qadr akasimama kama antena. Afanauza aina hu? Aina hu? Aina hu? Sheikh, watu wanaswali usiku huku. Una habari Sheikh? Allah. Hapo umeelewa eh? Hatta matla'i al-fajr. Hatta mutaalliqatu bisalami, mutaalliqatu bisalami. Hiyo hata tunairudisha, tunaipa mahusiano na salamu kunyuma. Kwa maana hiyo amani itakuwa ni endelevu hata matla'i al-fajr, mpaka inapochomoza alfajiri. Min ghurubi shamsi ila tulu'i al-fajr. Tupata nini hapa katikati yake?
Jawabu
So jawabu bwana.
yaani sisi ndio tuna utofauti wa Laila tu nani.
Tayeb, sasa je, nataka watu kama hao. Watu kama hao. Muone salamun hii hata tukasema hata ni mutaalliqun bisalamin. Hii hata inaungana na salamu kwa sababu gani? Amani inakuwa ni endelevu min ghulubi shamsi ila tulu'i, min ghulubi shamsi ila tulu'i shamsi. Katika tunapata neno laila hapa. Ni amani tupu. Amani tupu. Umelala.
Kipindi chote.
Ni amani tupu, umelala Sheikh. Watu wanachukua point, umelala. Sasa hapa haizungumzii nyota ya jaha, mbali mnapokwenda huko utakuwa wajinga. Nyota ya jaha maana yake ni yeye mnafanya kusema iwe kama vile dini ya miujiza miujiza hivi eh? Yaka dini pia makalama makalama hivi, kumbe sio. Lakini zingatia kwamba hata matla alfajiri, usije ukaswali mapema baada kumbe jibu lako liko kubaila alfajiri. Sababu uunganishe kabisa. Acha ichomoze alfajiri tu. Tukapata mna kulala. Sasa watu kwa kukataa shida ndio mtu zile yale masiku 10 ya mwisho mtu anakaa itikafu kabisa. Wewe mtu amesema mwezi 21, 23, 25, 27 na 29. Ah, basi.
Yatafuteni katika masiku haya, mtu anamasa subiri. Mimi makumi yote asilali. Mtu anakaa itikafu msikitini. Makumi kumi lote la mwisho mtu yuko msikitini kakaa. Ataikosa hapo? Ataikosa. Sasa muulize bwana, wewe kama siku 10 msikitini uliona nyota ilikushukia hivi? Sio. Kuna kheri na baraka amezipata kwa yale masiku 10 kukaa msikitini, sababu Lailatul Qadri kaipata mule mule. Sababu mtume alikuwa bado anatata tanzu, haelewi ni siku ipi, ila anasema tafuteni katika masiku haya. Basi mimi sasa kwa kukata mzizi wa fitina mimi napiga zote 10 ndani, sikosi. Anaamka msikitini itikafu na kwenye masiku 10 ya mwisho amejifungia msikitini. Anaipata Lailatul Qadri khasatan. Kwa hiyo tokeni na kitu kwamba Lailatul Qadri ni kheri na baraka inayopatikana katika usiku ule wa miezi ile mwezi wa Ramadhani, katika masiku yale aliyotuambia Mtume. Ila ukiona wewe kama utaki shida, wewe kaa itikafu masiku 10 ya mwisho, ajifungie msikitini, mwezi ukiandama toka zako nje. Siku ya Eid, Sheikh, watu ndio ushafunguliwa, mashaitani yashapanda kichwani, unakwenda mbio tu. Basi unaona unawahurumia tu. Hurumia. Sasa naye kwamba Mwenyezi Mungu akudumishe katika hilo. Sasa tena umetoka itikafu baada ya wiki, ai. Na hiki imepanda. Imepanda Sheikh, sio hiyo. Kwa ni dhikru khas baada al-am tafkhiman liamriha, kwa kuliheshimu jambo lile. Ndio maana akataja Jibrilu peke yake kwanza, baada ya kuwa alishataja katika umoja kule. Katika umoja alitajwa, lakini yeye katika wingi alitajwa, kisha akaja kutajwa peke yake tafkhiman lahu. Tafkhim ni ta'dhim. Na hiyo hata tulisema ina maana ngapi? Maana nne. Lakini moja kati ya hizo ambayo imekuja hapa jari. Tayib. Sio wenyewe sema tayari. Lilghaya. Ghaya inakuwa ni maana, lakini jari hukman hatta matla' al-fajr, mpaka basi taishi hapa inshallah. Tutakuja kuendelea siku nyingine. Asalamu alaykum.